عملت لحلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi an'amana bi ni'mati al-Islam, walhamdulillahi alladhi hadana bil-Islam, walhamdulillahi alladhi arsala Muhammadan bidini al-Islam liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wa 'an Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu 'an Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qala: mathalu alqa'imi fi hududillahi wal waqi'u fiha kamathali qaumin istahmu ala safinatin fa asaba ba'daha a'laha wa ba'daha asfalaha, fa amma alladhi fi asfaliha idha istaqaw min al-ma' marru ila man fawqahum faqalu law anna kharaqna min nasibina kharqan wa lam nu'dhi man fawqana fa in tarakuhum wama aradu halaku jami'an wa in akhadhu bi aydihim najaw wa najaw jami'an. Muttafaqun alayhi. Moja katika jambo ambalo ni neema ndani ya hii dini ni sisi Waislamu kuamrishana mema na kukatazana maovu. Vikao kama hivi ndugu zangu ni vikao muhimu sana katika hii umma, na ndio maana sisi tukawa ni umma bora kuliko umma zote kwa sababu ya vikao kama hivi. Na hii ni neema ndugu zangu, hasatan katika nchi yetu hii tunaye fursa kama hizi ya kuandaa makongamano, ya kutoa khutba za Ijumaa, ya kuandaa darsa msikitini, mihadhara. Katika nchi zingine hawana neema kama hizi. Nitakana tuyatumie hizi fursa vilivyo ndugu zangu. Na maadamu watu wanaamrishana mema na wanakatazana maovu, kuna mtu amekaa hapa mbele na wengine wamekaa chini wanasikiza, matarajio ya hii umma iko juu sana ndugu zangu. Hii umma iko njiani, inakuja kwa kasi ya ajabu. Alislamu qadimun. Ikiwa wewe bado huna Uislamu, basi umeshapitwa na wakati ndugu yangu. Uislamu uko njiani, unakuja na unakuja kwa kasi ya ajabu, maadamu watu wanaamrishana mema na wanakatazana maovu. Siku ile itakapokosekana hii, makongamano kama haya, vikao kama hivi, kila mmoja akaamua kumwangalia mwenzie na anachofanya afanye bwana, inanihusu nini mimi, shauri yake bwana, ni mambo yake. Basi siku hiyo ndugu yangu, ikifika wakati huo, ndio hii umma itaangamia na hii umma italaaniwa na mambo mengi yataharibika, na Waislamu wengi watazidi kupotea, na dhulma itazidi, na khiana itazidi, na mgawanyiko katikati yetu vile vile itazidi, na mwisho wake hii umma itakuja kulaaniwa. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ndani ya Qur'an, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah.
Nyinyi mmeshakuwa umma bora tayari. Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashawajalia nyinyi Waislamu ni umma bora. Mmechaguliwa kutoka kwa watu. Maana katika watu wengi na makundi mengi na ubini mwingi, hii ndo umma uliokuwa bora ambaye ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini mmekuwa bora nyinyi? Si kwa sababu mko wengi, si kwa sababu mna misikiti mizuri, si kwa sababu wengi wenu hapa ni matajiri sana, au nyinyi mnaimiliki dunia labda mnaitawala. Si kwa sababu hiyo. Mmekuwa umma bora kwa sababu kwanza mnaamrishana mema, alafu mnakatazana maovu, kisha mnamwamini Mwenyezi Mungu. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Baadhi ya wanazuoni wanasema katika miujiza ya Qur'an, Qur'ani ni kitabu cha miujiza, ni hii aya. Hii aya lau angeliambiwa binadamu kwa mtizamo wa binadamu, hii aya ilikuwa haifai kuwa namna ilivyoteremka kwa mtizamo wa binadamu. Maana yake ilikuwa kwa mtizamo wa binadamu, wanavyosema baadhi wanazuoni, kwa nini mmekuwa umma bora nyinyi? Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, kwa nini mmekuwa umma bora? Kwanza tu'minuna billah, ilikuwa inafaa kuja hivyo. Kwanza nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, watu wengine wamekataa, ndio maana wakawa makafiri. Lakini nyinyi mkamwamini Mungu mwanzo, alafu mkaamrishana mema, mkakatazana maovu. Lakini hii aya imekuja kinyume na vile binadamu mawazo yake yanavyofikiria. Kwa nini mmekuwa umma bora nyinyi? Ni kwa sababu kwanza mnaamrishana mema, pili mnakatazana maovu, ya tatu sasa ndio mnamwamini Mwenyezi Mungu. Wanatafsiri, wanazuoni, mufassirini wanasema jambo la kwanza, ndugu zangu, hatuwezi kuwa na imani sisi iliyokuwa kamili mpaka tuamrishane mema tukatazane maovu, ndio imani itakuja. Ndio maana imani ikaja mwisho, kwa maana ya kwamba imani haiwezi kuja mpaka watu waamrishane mema wakatazane maovu. Ndio Saidina Umar radhiallahu anhu alipotafsiri aya, Saidina Umar anasema man sarrahu an yakuna min hadhihi al-umma falyuaddi shartu Allahi fiha, mtu yoyote ambaye anajivuna, anajiona, anafurahi kwamba yeye ni miongoni mwa hii umma, basi atekeleze sharti ya Mwenyezi Mungu iliyowekwa ndani yake, ndio uweze kujisifu mbele ya watu. Sharti gani hiyo? Watu waamrishane mema na wakatazane maovu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Lazima ipatikane kundi la watu miongoni mwenu, kazi yao itakuwa wanaamrisha mema na wanakataza maovu, na kuamrisha mema na watakaokataza maovu, hao ndio ambao wamefaulu. Kwa kweli hii mada ni pana sana, hatuwezi kumaliza kila kitu, lakini malengo hasa mimi kuzungumzia hii mada, tunataka tuje na suluhisho. Ni vipi dini yetu imetuamrisha masala ya kuamrishana mema na kukatazana maovu, na yapi ambaye leo tumeyaacha katika kuamrishana mema na kukatazana maovu, ndio unaona ile hali ambayo tuko ndani yake leo. Ndio katika Bani Israel walipokatazwa kuvua samaki siku ya Jumamosi, Jumamosi nzima masaa 24 waliharamishiwa Bani Israel kuvua samaki. Na hiyo Jumamosi nayo ndio ikawa mtihani mkubwa kwao. Masamaki yakawa yanakuja mpaka juu kwenye bahari, unaweza kuishika kwa mkono hasa. Siku nyingine, siku sita kwa wiki, samaki haionekani, mpaka wapate tabu nyingi, watie zile manyavu, mitego, ndoano.
Lakini Jumamosi anakuja mpaka juu ya maji, mtihani hiyo sasa. Na ndo wakati wameharamishiwa kuvua samaki. Sisi tumshukuru Mungu jamani, tumeharamishiwa kufanya biashara aina yoyote na kazi aina yoyote wakati khatibu anapanda juu ya mimbar siku ya Ijumaa, ikawa inaadhiniwa. Wakati huo makazi yote itakana kufungwa, na mtu yoyote ambaye anaifanya kazi, biashara, kazi yoyote ni haramu wakati huo. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wadharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun fa idha qudiyatis salah fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini nyie, itakapoadhiniwa kwa ajili ya swala ya Ijumaa, naye ni wakati khatibu anapanda juu ya mimbar, kimbilieni katika kumwabudu Mola wenu na kumtaja Mola wenu na muache biashara. Wadharul bay', biashara zote, kazi zote itakana kufungwa kwa wakati ule. Kufunga biashara yako wakati khatibu yuko juu ya mimbar na kuacha kazi yako, Mwenyezi Mungu anasema dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, hiyo ndiyo bora kwenu nyinyi ikiwa kweli mnajua. Labda mtu anaweza kauliza, jamani, hey bwana, itakuwaje mimi nifunge kazi yangu, ndio tegemeo langu, wateja wangu, hizi pesa zote zitanipita, itakuwaje? Mungu anakuambia yeye ndo anayepeana riziki. Kufunga biashara yako wakati huo ndio bora kwako wewe kuliko kufungua. Lakini Muislamu atakuja na masababu nyingi tu. Leo ikitokea hapa kuna tear gas ya baraza la jiji, wanafukuzana na wachuuzi, kapigwa tear gas moja hapa, siku hiyo Muislamu atafunga biashara yake siku nzima. Kuna hatari. Lakini Mungu anakuambia hii time ya khatibu akipanda juu ya mimbar mpaka baada ya swala ni haramu mtu kufanya biashara. Lakini swala ikishamalizika, fa idha qudiyatis sala fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Swala ya Ijumaa ikimalizika, tawanyikeni katika ardhi. Kutawanyika maana yake ni nini? Tafuteni katika fadhila ya Mwenyezi Mungu, rudini makazini. Sio siku nzima walivyoharamishiwa Bani Israili kuvua samaki. Sisi imma ni dakika 40 au nusu saa au dakika 45 au saa nzima. Kuna bwana mmoja katika mji wetu wa Nairobi alikuwa akifungua hoteli yake yeye kila siku ya Ijumaa. Jamaa akamfuata akamwambia, shekhe, hii ni haramu unafanya wewe, unakwenda kuswali msikitini na unawachia watu wanasimamia hoteli yako, ni makosa, itakana ufunge. Akaenda akawauliza mashehe wake wote, wale mashehe wakamwambia ni kweli, inatakana ufunge hoteli yako, baada ya swala urudi ufungue. Basi alipogundua hilo, anasema akaanza kufunga hoteli yake saa 6 mchana siku ya Ijumaa, na anafungua saa 8, masaa mawili. Lakini toka ameanza kufunga siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa anafanya biashara zaidi kuliko masiku mengine yote katika wiki. Anasema masiku mengine mimi nilikuwa nikipika sufuria moja ya pilao, sufuria moja ya biriani na vyakula vingine. Lakini siku ya Ijumaa anapika degi mbili ya biriani, degi ile sufuria ya kupika harusini na degi moja ya pilao. Anauza na anafanya biashara kubwa kuliko masiku yote, na bado amefunga masaa mawili. Lakini Bani Israel walikatazwa Jumamosi nzima masaa 24 hakuna kuvua samaki. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, walipokatazwa kuvua samaki siku ya Jumamosi, ilitokea makundi matatu. Kundi la kwanza ni wale wavuvi ambaye walimfanya Mwenyezi Mungu ni mjinga. Wakasema Mwenyezi Mungu ametuharamisha kuvua samaki Jumamosi, tutamuonesha kwamba sisi tuna akili kuliko yeye. Ikawa sasa kabla ya usiku ya magharibi ya kuamkia Jumamosi, wanazitupa zile nyavu na neti ya kushika samaki na mitego, wakawa wanachimba mashimo wanazitupa baharini.
Ili wao watakapokuwa katika masinagogi na misikitini wanafanya ibada Jumamosi nzima, ile nyavu naye kule inashika samaki. Jumapili wakiamka wanakwenda wanavua tu. Wakamfanya Mwenyezi Mungu ni mjinga. Kama kuna baadhi ya watu ambaye leo wanawawacha watu makazini mwao wanakuja kuswali salati Ijumaa, kazi inaendelea kule. Hii ni kundi ya kwanza. Kundi ya pili, wakajitokeza watu, na hawa ndo mashekhe na ulama na maduat, wakawakataza hawa mabwana wasivue samaki siku ya Jumamosi. Wakawaambia, jamani, acheni hili jambo, litaleta laana. Mungu amekataza, Mungu ameharamisha, acheni hili jambo. Bas, waliwakataza tu. Hii ni kundi ya pili. Kundi ya tatu ambayo ndio kundi hatari katika makundi yote hii, ndugu zangu, ni walijitokeza watu kuwakataza hawa mashehe wasiwakataze wale jamaa kuvua samaki siku ya Jumamosi. Unajua kuna watu miongoni mwetu, ndugu zangu, hawapendi mawaidha kama haya na vikao kama hivi, na ni Waislamu, na wakati mwingine hawataki hata mashehe waongee baadhi ya maudhui fulani fulani, wanayakataza kabisa. Na katika baadhi misikiti, kuna baadhi misikiti tayari milango yake imeshafungwa, wameandika rasmi kwenye notice board, hii msikiti hakuna mambo ya mawaidha hapa, wala kuamrishana mema wala kukatazana maovu, by new management. Hii ni komiti ya msikiti imeamua hivyo. Sasa msikiti imekuwa ni sehemu ya watu kuja kuswali na mlango inafungwa, basi hakuna watu kuaidhiana, hakuna watu. Na imamu wa msikiti yupo. Imamu wa msikiti ndo mtu ambaye ni msomi kuliko komiti yenyewe. Lakini leo unamkuta mtu yeye ni komiti wa msikiti, kwa sababu ya umaarufu wake au mali yake, anampa maamrisho imamu ambaye ni mtu msomi. Hii kama sio alama ya kiyama ni kitu gani, ndugu zangu? Ni katika alama ya kiyama. Na hii ndio matatizo ambayo tuko naye leo. Kuna baadhi ya watu misikitini hawapendi kabisa vitu, baadhi ya vitu kuongelewa. Hata ukiongeongea sana mambo ya vitu haramu haramu hizi, kuna baadhi ya watu hawataki. Huyu shekha akisimama bana, kila kitu haramu haramu haramu, hakuna halali jamani. Kuna wengine wanasema bana, mashekhe bana, siku hizi imekuwa mambo yao imezidi bana, kila mara wanazungumza mambo ya motoni tu, motoni, moto wa jahannam. Zamani zungumzeni mambo ya peponi pia na mahurul ain na matunda ya peponi. Hii kila saa moto moto bana, mnawatishatisha watu jamani. Kuna baadhi ya watu misikitini, ndugu zangu, haufai kuzungumza mambo ya ushirikina, haufai kuzungumza biashara ya riba kwamba ni haramu. Usizungumze mambo ya kucheza mziki na kusikiza mziki. Kwa wengine wanakereketwa, huyu shekhe hafai bwana. Kuna wengine ndugu zangu, katika mandugu zetu Waislamu, usitaje zile aya ambazo ama hadithi ambazo zinazungumzia kuhusiana na kutahadharisha Waislamu juu ya mambo ya bid'a. Sitaje taje mambo ya bid'a bid'a sana msikitini jamani. Ndio unaona hawa ndugu zetu wanaofanya mambo ya bid'a, hizi hadithi za bid'a huwezi kusikia wanazitaja mbele ya watu au msikitini, na ni hadithi ambayo ni sahih, zingine ziko ndani ya Sahih Bukhari wa Muslim, sahih. Usitaje hizi kwamba wa inna wanasema wa iyyakum wal muhdathati al umur. Mtume anasema tahadharini na mambo ya uzushi uzushi, fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwani kila kinachozuka ni bid'a, wa kulla bid'atin dalala, na bid'a zote ni upotovu, wa kulla dalalatin fi nar, na upotovu wote unampeleka mtu motoni. Kuna baadhi ya mandugu zetu hawa wanaofanya mambo ya bid'a, huwezi kumsikia katika khutba yake, katika darsa yake, wote kwa jumla eti wanazitaja hizi hadithi ambayo inatahadharisha mambo ya bid'a. Sasa hawa watu waliwakataza wale mashehe, jamani, acheni kuwakataza hawa jamaa kuvua samaki siku ya Jumamosi. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman, nillahu muhlikuhum au muadhibuhum adhaban shadida. Walijitokeza watu wakawaambia wale mashekhe, mbona mnawakataza watu kuvua samaki siku ya Jumamosi jamani? Na Mwenyezi Mungu mwenyewe akitaka atawaangamiza hawa watu hapa duniani, ama atawaadhibu adhabu iumizayo kesho akhera. Nillahu muhlikuhum, atawaangamiza ni hapa duniani, au muadhibuhum adhaban shadida. Wanasema mufassirin, atawaadhibu adhabu iumizayo kesho akhera. Mungu mwenyewe akitaka atawaangamiza, mnawakataza kitu gani? Sasa sikizeni jawabu ambaye mashekhe walitoa, ndugu zangu. Na hii jawabu ni jawabu mbili, na ndo malengo ya dawa yote hii ndugu zangu. Hata hii kongamano tumeiandaa hapa, malengo yake ni hizi mbili. Unapomwona shekhe anapanda juu ya mimbar, darsa msikitini, kuna muhadhara, kuna halaka, kuna nasaha, malengo yote ya hii mbio zote ambao unaona mashekhe na ulama na maduat na baadhi ya watu ambao wanaofikisha yale ambao wamefikishiwa, malengo ni hizi vitu viwili. Wale mashekhe wakawaambia wale mabwana ambao wanawakataza wasiwakataze wale jamaa kuvua samaki siku ya Jumamosi, wakawapa sababu ya kwanza ni kwa nini tunawakataza wale jamaa wasivue samaki siku ya Jumamosi. Kwanza, ma'dhiratan ila rabbikum, wa fi qiraa ma'dhiratun ila rabbikum. Tumewakataza wale jamaa kutovua samaki siku ya Jumamosi, wasivue samaki siku ya Jumamosi, ni kwa sababu tumepata udhuru mbele ya Mungu. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakapotuuliza kwa nini mliwaona jamaa fulani wanafanya matendo fulani na hamjawahi kuwakataza hawa watu, tutamwambia Mwenyezi Mungu, tuliwaambia, tuliwakataza na walikataa kusikia. Ndio unaona hatari ya mtu ambaye anamuona mwenzake anafanya baadhi ya matendo ambayo ni kinyume na dini, akaamua kunyamaza. Kunyamaza kwako ni mbaya zaidi kuliko ile matendo inayofanywa na ule bwana. Ndio unaona Bani Israeli waliangamizwa kwa ulimi wa Nabii Daud na Isa ibn Maryam. Walilaaniwa hasa Mwenyezi Mungu anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun. Wamelaaniwa Bani Israil kwa ulimi wa Nabii Daud na Isa ibn Maryam. Yani Nabii Isa na Nabii Daud wamewalaani Bani Israil kwa madhambi waliyofanya, dhalika bima asaw, kwa madhambi ambayo waliyafanya, wakanu ya'tadun, na kuvuka mpaka kwao. Hapa kuna vitu viwili. Kuna madhambi ambayo waliyafanya hao Bani Israil ndio wakalaaniwa na Nabii Daud na Nabii Isa, na kuna kuvuka mpaka kwao vile vile. Sasa ni madhambi gani ambao waliyafanya hawa na ni kuvuka mpaka gani ambao walivuka hata walaaniwe na Nabii Daud na Isa ibn Maryam? Mwenyezi Mungu anasema kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, madhambi waliyafanya walikuwa hawakatazi wenzao madhambi ambao waliyafanya, na kuchupa mipaka kwao kutokataza maovu. Labisa ma kanu yafalun, ilikuwa ni mbaya zaidi katika maovu ambayo hao walionyamaza walikuwa wakiyafanya. Hivi ndio namna walivyotafsiri wanazuoni.
عملت لحلم، عملت لحلم.
Kwa hivyo kunyamaza kwako ndugu yangu, na hapa ndo mahalu shahid tutakuja kuyazungumzia hii mada yetu. Naona wakati unanikata, lakini hapa ndo mahali pa kulengwa ndugu zangu. Sasa ma'adhiratun ila rabbikum, tumewakataza hawa, sisi tumepata udhuru mbele ya Mungu siku ya Kiyama, kama Nabii Ibrahim alayhi salam alivyomkanya baba yake. Alimueleza baba yake Nabii Ibrahim akiwa mtoto mdogo sana, kwa lugha ya heshima na mapenzi, anamuita baba yake kwa lugha ya upole, ya abati, baba yangu jamani, Lima ta'budu ma la yasma wala yubsir wala yughni anka shay'a. Baba yangu kipenzi changu jamani, vipi unaabudu kitu ambacho haisikii wala haioni wala haikufaidi na chochote? Nabii Ibrahim anaendelea, anamwambia baba yake, ya abati inni qad jaani min alilm ma la ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Baba yangu, imenijilia elimu ambayo haijakufikia wewe, na unifate mimi jamani, unisikize, na inshallah mimi nitakuongoza njia ya sawa. Ya abati la ta'budu shaytan. Nabii Ibrahim anaendelea anamwambia baba yake, baba yangu kipenzi changu, usimwabudu shaytani, usimfuate shaytani. Inna shaytana kana lirrahmani asiya, shaytani alimuasi Mola wake. Lakini hapa naye Nabii Ibrahim akamwambia baba yake, ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahman fatakuna lishaitani waliya. Hii ni moja katika malengo ya dawa, ndugu yangu, wewe kumfikishia ndugu yako. Nabii Ibrahim anamwambia baba yake, mimi nahofia moto wa Jahannam isije ikakugusa wewe siku ya Kiyama na ukawa miongoni mwa wafuasi wa sheitani. Ndio unaona leo sisi tunanasihiana hapa ndugu zangu. Sheikh anasimama hapa anatoa mawaidha, khutba zinatolewa, maudhui tofauti tofauti. Huyu ambaye anayezungumza anawazungumzia watu, hii mawaidha, Qur'ani na hadithi ya Bwana Mtume inamgonga kila mtu, yule mzungumzaji na wale ambao wanaozungumziwa. Malengo hasa Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa Jahannam. Tusiombe ndugu zangu mambo ya moto wa Jahannam. Leo wengi wetu hapa sisi tunafanya mambo ya mchezo mchezo tu. Tunakanywa kila siku, watu mashekhe wanapiga kelele, wanazungumza mambo ya haramu, mambo hii haifai, hii jamani ni hatari. Na baadhi ya watu wanakuambia mi bado bwana, na wanatoa sababu zingine, mtu anatumia akili yake wala hajali. Wallahi, ikiwa wewe leo hauwezi kuisubiria moto ya duniani hapa, ambaye Mtume anasema hii moto wa dunia imezimwa mara 70, mara tatu, ndio tukaweza kuwasha naye taa hapa, kupika naye chakula, kuchaji naye simu. Moto wa Jahannam rangi yake ni nyeusi na mvuke wake unamyayusha mtu. Ndio hapa Nabii Ibrahim na baba yake, naogopa baba yangu na kuomba, mimi nahofia usiponisikiza haya maneno, moto wa Jahannam ikakugusa wewe, tahadhari. Lakini baba yake Ibrahim hakusikia. Ndio unaona hii dawa hujaambiwa mlazimishe mtu bana, wewe mfikishie mtu tu. Hujaambiwa umshike mtu mashati kwa lazima awache afanye. Na lao tungeliambiwa kwamba lazima watu wafate baada ya kuwakumbusha ama kuwaidhia, hii kazi ya dawa ingekuwa ngumu ndugu zangu. Siri ya dawa yote ni kufikisha, wama alayka illa albalagh wama ala arrasul illa albalaghul mubin. Mtume anasema ballighu anni walau aya, nifikishieni japo aya moja. Hujaambiwa umlazimishe mtu, wewe mfikishie tu. Muite mtu kando kwa siri, mwambie shekhe, hii njia unayekwenda ni hatari. Walipita watu wengi hapa wakaangamia. Mungu ameharamisha hili jambo, basi hujaambiwa bwana umlazimishe kwa nguvu. Lakini kunyamaza kwako ndio inakuwa ni hatari zaidi ndugu zangu. Lakini baba yake Ibrahim alimtishia Ibrahim, nitakupiga na mawe, nitakuua, nitakufanya kadha na kadha. Lakini Mtume wa sallam anatuambia baba yake Ibrahim, ambaye Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amemuita kwa jina la Azar, alikufa katika ukafiri, hakuslimu. Lakini katika Sahih Muslim Mtume wa sallam anasema Nabii Ibrahim alayhi salam atakutana baba yake siku ya Kiyama, na atakapokutana na baba yake atakutana na baba yake katika hali ya kusikitisha kwa kweli. Baba yake atakuwa amejaa majasho na vumbi na nywele matitatita, maana yake amevaa nguo ovyo ovyo.
Lakini bado Nabii Ibrahim atampa heshima baba yake siku ya Kiyama, hatomdharau. Atamfuata baba yake, atamwambia kama hadithi ilivyokuja ndani ya Sahih Muslim. Mtume wa sallam anasema Nabii Ibrahim atamwambia baba yake, ya abati, ewe baba yangu kipenzi changu, alam aqul laka alla ta'sini, mimi sikukuambia kwamba usiniasi jamani, usikatae mazungumzo yangu, usikatae nasaha zangu. Haya masanamu haiwezi kuwa Mungu. Mungu ni Mungu mmoja aliyotuumba sisi, anatupatia choo vyote ambayo tunahitajia katika dunia hii. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Nabii Ibrahim alayhi salam, baba yake Nabii Ibrahim atamwambia mtoto wake Ibrahim, ya bunayya al-yawma la a'sik, e mwanangu, kuanzia leo siwezi kukuasi tena. Hali ni hatari ndugu yangu, sema unachotaka, mimi niko tayari kukufuata. Ndio Mtume sallam anasema Nabii Ibrahim atamgeukia Mwenyezi Mungu, atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabb innaka wa'adtani alla tukhzini yawma yub'athun wa ayyu khizyin akhza min abil ab'ad. E Mola wangu, wewe uliniahidi kwamba hauwezi kunifedhehesha siku ambayo utawafufua waja, ambaye ni siku ya Kiyama. Wala tukhzini yawma yub'athun, uliniahidi. Wa ayu khizyin akhza min abil ab'ad, na fedheha gani iliyokuwa mbaya zaidi kuliko mtu kuwa mbali na baba yake? Yani maana yake hii hadithi, wewe unamuona baba yako anakwenda motoni na wewe uko peponi. Kuna fedheha zaidi ya hiyo ndugu zangu? Unamuona mama yako anakwenda motoni, wewe uko peponi. Unamuona ndugu yako Muislamu mwenzako ambao ulikuwa unamjua na uko karibu naye. Kuna fedheha zaidi ya hii ndugu yangu? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia Nabii Ibrahim, inni haramtu aljannata ala alkafirin, mimi nimeiharamisha pepo kwa makafiri. Ndio pale pale atalingana mwenye kulingana. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Nabii Ibrahim bado anaangalia angalia, ataambiwa Nabii Ibrahim, hebu angalia chini hapo. Akiangalia chini, baba yake Nabii Ibrahim mwili wake umegeuzwa, umekuwa ni mwili wa fisi baba. Na watakuja malaika wataibeba ile fisi na minofu minofu yake itatupwa kwenye moto wa Jahannam. Na toka siku hiyo Nabii Ibrahim hataongelea tena mambo ya baba yake. Ma'adhiratun ila rabbikum. Ndio unaona baba yake Ibrahim hatomlaumu Nabii Ibrahim siku ya Kiyama, kwa sababu Ibrahim alikuwa akimwambia hapa duniani. Lakini wewe ambaye hujamwambia mwenzako, ndugu yako, mzazi wako kwa njia ya hikma, watoto wako, siku ya Kiyama itakwenda kuwa ni lawama. Kuna watu watasimama na wewe mbele ya Mungu, watamwambia Mungu, ya Allah, huyu ndo ambaye hakutuambia sisi, hakutukumbusha hata siku moja. Alikuwa anatuona tunafanya mambo fulani, tunakesha sehemu fulani, hata siku moja hajawahi kutuambia. Tunamlaumu huyu jamaa. Na ndio unaona ndugu zangu, wewe hujui dawa yako hii itamtoa nani katika shimo gani. Wewe mwambie mtu tu bana, kisha muombee dua. Hujui mazungumzo yako haya yatamtoa nani katika shimo gani. Hujui mazungumzo yako haya itamuokoa nani na moto wa Jahannam. Wewe hujui mazungumzo yako haya itamuingiza nani peponi. Ndio hujui. Kunyamaza kwako ni hatari. Lakini sababu ya pili, wale mashekhe wanawaambia wale mabwana ambao waliwakataza wasiwakataze wale watu kuvua samaki siku ya Jumamosi, walaallahum yattaqun. Tumewaambia hawa na tumewakataza wasivue samaki siku ya Jumamosi kwa sababu huenda katika mazungumzo yetu haya ikawa ni sababu ya hawa watu kuongoka na wakaacha hii madhambi ambayo wanayafanya, na ikawa ni sababu ya wao kuwa wacha Mungu. Wewe hujui mazungumzo yako haya ndugu yangu itamuokoa nani na itamtoa nani, itambadilisha nani? Sema tu. Na ndio hapa ndugu zangu, unajua Mwenyezi Mungu alipoamua kuteremsha adhabu sasa Makundi haya hasatan makundi mawili, wale ambao walikuwa wanavua samaki Jumamosi walimfanya Mungu ni mjinga, na wale ambao waliwakataza mashehe na ulama wasiwakataze wale jamaa kuvua samaki siku ya Jumamosi. Mungu alipoamua kuteremsha adhabu ilikuwaje? Ndugu zangu, sikizeni kwa makini. Mwenyezi Mungu anasema falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su wa akhadhna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun. Falamma nasu, walipoyadharau, walipoyapuuza, walipoacha yale ambayo ilikuwa tumewaamrisha na yale ambayo ilikuwa tumewakataza, tuliwaokoa tu wale ambayo waliwakataza wenzao wasifanye ile madhambi. Anjaina alladhina yanhauna 'anis su, hawa ndio ambao waliokolewa wakati adhabu itakuteremka. Sasa waliondolewa mwanzo wao, ili adhabu itakapoteremka kwa hawa watu wao wasiwemo ndani yake. Kisha tukawashika wale ambao wameidhulumu nafsi yao. Hapo wanasema wanazuoni waliidhulumu nafsi yao ni hawa watu wawili, hawa ambao walimfanya Mungu kuwa ni mjinga, wakawa wanatupa manyavu ya samaki, manyavu ya kutega samaki baharini Jumamosi nzima, Jumapili wanakwenda kuvua tu. Na wale ambao walidhulumu nafsi yao vile vile ni wale ambao waliwakataza wale mashehe wasiwakataze hawa jamaa kuvua samaki siku ya Jumamosi. Sasa hapa kuna tafsiri nyingi ndugu zangu. Miongoni mwa tafsiri wanasema wale ambao walikuwa wakivua samaki siku ya Jumamosi, hawa waligeuzwa kuwa manyani na matumbili. Miili yao iligeuzwa ikawa manyani na matumbili. Mwenyezi Mungu ametaja katika aya nyingi ndani ya Qur'ani, miongoni mwao Mwenyezi Mungu anasema walaqad alimtumul ladhina i'tadaw minkum fi sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasiin, wale ambao walichupa mipaka katika siku ya Jumamosi kwa kuvua samaki na kumfanya Mwenyezi Mungu ni mjinga, waligeuzwa miili yao ikawa ni mwili wa manyani na matumbili. Kisha baadhi wanazuoni wanasema hawa hawa ambao walikuwa wakivua samaki siku ya Jumamosi na wale ambaye waliwakataza wale mashehe wasiwakataze wale jamaa kuvua samaki siku ya Jumamosi, hawa wote walibebwa pamoja wakageuzwa manyani na matumbili, na wengine wakageuzwa miili yao ikawa ni mwili wa nguruwe. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ambayo ni refu mwisho anasema waja'alna minhum qiradata wal khanazir, wakageuzwa miili yao wengine manyani na wengine manguruwe. Baadhi wanazuoni wanasema wale ambao waligeuzwa manyani ni hawa ambayo walizungumzia haya mambo ya kuvua samaki siku ya Jumamosi. Hawa ambao walikuwa wakivua samaki kutupa manyavu na wale ambao waliwakataza mashehe wasiwakataze wale jamaa kuvua samaki siku ya Jumamosi, wote waligeuzwa kuwa miili yao ikawa ni mwili wa manyani na matumbili. Lakini wale ambao waligeuzwa miili yao ikawa ni mwili wa nguruwe ni wale ambao walimpiga vita Nabii Isa alayhi salam, na mpaka mwisho wakataka kumuua Nabii Isa. Hawa miili yao ilikuja ikageuzwa ikawa ni mwili wa nguruwe. Na kuna baadhi wanazuoni wanasema hivi, na hapa ndo mahali pa hatari ndugu yangu. Wanasema hawa ambao walikuwa wakivua samaki Jumamosi na wameharamishiwa kuvua samaki siku ya Jumamosi, hawa miili yao iligeuzwa ikawa ni manyani na matumbili. Lakini wale ambao waliwakataza mashehe wasiwakataze wale jamaa kuvua samaki siku ya Jumamosi, hawa miili yao iligeuzwa ikawa ni mwili wa nguruwe. Na hii ndo hatari iliyopo kwa mtu yeyote anayekataa maamrisho ya Mungu na mtu yeyote ambaye anayesimama katikati ya barabara ya dawa kuzuia dawa isiendelee, apate kujua kwamba anahatarisha.
Apate kujua kwamba anahatarisha. Wakati umeshalikata ndugu zangu, ingawa leo sisi kila mmoja wetu hapa ndugu zangu intakana tujitahidi kadri ya uwezo, kila mmoja wetu ajihusishe katika hii duara la dawa katika njia moja au nyingine, kila mmoja wetu. Na dawa zipo aina nyingi ndugu zangu. Dawa si kutoa darsa hii kama hivi msikitini tu watu wote wanakusikiza, au khutba ya Ijumaa, au kuna muhadhara. Kuna watu ambao wamefanya dawa na wanaendelea kufanya dawa kwa kuandika vitabu. Wengine waliandika vitabu miaka na miaka iliyopita, zaidi ya miaka labda 1000 iliyopita, mpaka leo vitabu vyao vinasomwa misikitini na wao wameshafariki, washazikwa. Watu wanaendelea kufaidika na vitabu vyao. Wengine wamefundisha madrasa, amehifadhisha mtoto Qur'ani, amemsomesha dini. Hawa naye wanakwenda kuwasomesha wengine, na hao naye watawasomesha wengine. Yule ameshazikwa ambaye alianza kuwasomesha wale wa mwanzo, lakini bado yeye pia anafaidika na yuko ndani ya kaburi. Dawa inaendelea, sababu ni yeye. Hata leo sisi wengi wetu hapa tunawakumbuka walimu wetu waliotufundisha toka madrasa alif ba ta, ni fulani bin fulani, fulani bin fulani, mzee fulani, shekhe fulani, maalim fulani, tunawakumbuka hawa, na thawabu yote inawaendea wao, na sisi naye tunajenga yetu, na hao wengine watakao kuja watajenga yao. Dawa inaendelea na mpaka mwisho ulimwengu mzima itakuwa hivyo. Kuna wengine wanafanya dawa kwa kuwapa watu nasaha, wanaandika baadhi ya karatasi tu wanatuma katika siku ya Ijumaa, kama wanavyofanya katika mji wa Nairobi, inaandikwa Friday Bulletin. Basi watu wanafaidika tu. Wewe unaona ni karatasi ya kawaida tu, kumbe wewe hujui ili jambo litaongoza watu wangapi na itaokoa watu wangapi, wewe hujui. Wengine mashallah wanarekodi katika video kama hizi, mtu anarekodi anatuma katika mitandao, wengine anapata clip katika mitandao, ima katika Facebook au katika TikTok au katika Instagram au katika Telegram. Anapata clip ndogo tu hivi, anaona hii nikimtumia fulani au nikiituma katika kundi fulani, kuna watu ambao wataacha tabia fulani, itawaongoza watu fulani. Anatuma, yeye anaona kwamba ni jambo la kawaida tu, kumbe wallahi hujui hii dawa yako ambayo unaiona kwamba ni ndogo itawaokoa nani kutokana na moto wa Jahannam, na itakuwa ni sababu ya wangapi kuacha yale mabaya ambayo wanayafanya na kurudi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wewe hujui wangapi ambao watasilimu kwa sababu ya dawa yako hii, wangapi ambao wataacha ushirikina, wangapi ambao wataacha mambo ya bid'a, wangapi ambao wataacha maovu ambao wanayafanya kwa sababu wewe umefanya dawa tu, dawa ndogo tu. Ndo hapa ndugu zangu, wanazuoni wameshatoa rai kama hii, kila mmoja wetu hapa ajihusishe katika njia moja au nyingine. Ndo wakati mwingine wewe ambao unaisikiza mawaidha kama haya kisha ukamfikishia na mwingine, ni bora kuliko yule ambaye atakayesikiza alafu akaiacha pale. Ndio Mtume akasema ballighu anni walau aya, nifikishieni japo aya moja, mfikishie mwenzie. Hata kama wewe hauna elimu kiasi hicho, mfikishie tu bana, nimesikia aya fulani, nimesikia hadithi fulani. Ndio pale hadithi ambayo ni refu, Mtume anasema rubba muballighin au min sami'in, huenda yule mwenye kufikisha ujumbe aliopokea ni bora na ana thawabu zaidi kuliko yule aliyosikiza kisha kaiacha pale. Unajua wakati mwingine mtu anaweza kurekodi video kama hii, au unamuona mtu anarekodi na simu yake hivi, mara ameitupa kwenye mitandao. Saa nyingine huyu aliorekodi anaye thawabu zaidi kuliko hata ule mzungumzaji ambaye anarekodiwa na ndo video yake itatumwa. Kwa sababu huenda ikawa huyu mzungumzaji amekaa mbele ya watu, anatoa khutba, anatoa darsa, ana malengo yake, labda anataka kusifiwa, labda anataka kujulikana, apate umaarufu, labda kuna biashara ambayo anafanya, labda apate sifa kwa watu, ama kuna kitu ambaye labda atapewa, labda anatafuta cheo bas. Lakini huyu ameifanya lillahi, huenda ikawa yeye ana thawabu na daraja zaidi. Sasa wewe fikiri ndugu yangu, hizi video ambazo unazirekodi wewe zimewafikia watu ngapi? Unaona labda hapa tumekaa katika kongamano hili, labda watu ambao wanaosikiza hapa ni watu 2000, 3000, tuchukue mfano. Lakini ambao watakaisikiza hizi mawaidha kwenye mitandao, na sababu ni wewe, Labda sio chini ya watu 100,000, 200,000, 300,000, milioni. Inafika mpaka watu milioni ndugu zangu. Watu wamesikiza kwa sababu yako wewe. Wewe una thawabu ngapi? Una daraja ngapi? Sasa sisi ndugu zangu, dawa iko aina nyingi na kuna namna nyingi ya kufanya dawa, na mmoja katika njia ya dawa, naomba mniazime masikio yenu. Kila mmoja wetu aliokaa hapa na wale ambaye hawapo hapa katika miji mbalimbali, afanye dawa katika njia moja na nyingine kurekebisha hali za mandugu zetu ambayo wanapitia mitihani mbalimbali katika baadhi ya madhambi ambayo wanayafanya. Ndio pale Mwenyezi Mungu akasema, waltakum minkum ummatun, lazima ipatikane miongoni mwenu kundi la watu wachache, kazi yao watakuwa wanaamrisha mema na wanakataza maovu. Basi kila mmoja wetu ametoka katika mitaa tofauti hapa na tunaijua miji yetu na miji tofauti tofauti. Katika ile mtaa ambao unaishi wewe, katika ile mji ambao unaishi wewe, kuna watu ambao unawajua wanafanya baadhi ya mambo ambayo ni kinyume na dini. Umefanya nini kuweza kuwafikishia watu kama hawa dawa, ndugu zangu? Umefanya nini wewe kama Muislamu kuwarekebisha hali za hawa watu? Kwa hivyo lazima ipatikane watu miongoni mwetu. Wewe ikiwa huwezi kumpa mtu nasaha kwa sababu labda elimu yako ni ndogo ama huna ujasiri huo, mletee imamu wa msikiti hapa, watafute mashehe na baadhi ya wazee wenye hikma. Bwana, kuna ndugu yetu fulani anafanya matendo fulani ambayo ni kinyume na dini, tunaomba tumfate kwa sababu anaishi maisha ya hatari. Bas wewe umefikisha, mashehe watatoa baadhi ya watu, watamfata huyu bwana, watakaa naye tu, watampa nasaha, wameshamfikishia. Huenda ikawa ni sababu ya huyu bwana labda kuongoka kwake. Wewe usingoje mpaka mtu leo ameshafariki ndio ukaanza kujuta, ya laiti ningelijua ningelimwambia. Lakini sasa hivi haitosaidia kitu. Sisi katika mji wetu wa Nairobi tulikuwa na harakati hizi kabla ya mambo ya fitna ilipotokea, na alhamdulillah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kwa kweli tuliweza kuwasuluhisha watu wengi sana. Kuna mmoja ambaye tumempata katika mji wa Nairobi, anaishi na mwanamke bila ndoa, na ni mwanamke Muislamu pia, wanazini tu. Na hiyo si jambo la ajabu ndugu zangu, wameishi nje ya ndoa kwa miaka 15, wanazini tu. Na jambo la ajabu sio hiyo tu, mpaka sasa hivi kwa miaka 15 hii wamezaa watoto watano wa zinaa. Lakini la kusikitisha zaidi, majirani wake wote ni Waislamu. Tulipokwenda kukutana nao wanasema, wallahi hakuna hata jirani mmoja wamewahi kuja kutukalisha chini wakatuambia, jamani, hii maisha mnayoishi sivyo, hii maisha inamuudhi Mungu, Mungu hapendi hivi. Hakuna hata mmoja, na wameishi pale miaka nyingi sana. Tulipokutana nao utashangaa jamani. Swali la kwanza tuliuliza, tulikuwa na kina Sheikh Saad, tunauliza huyu bwana na huyu ambaye anaishi naye mwanamke huyu, imekuwaje nyinyi leo mmeishi miaka 15 katika zinaa na mmezaa watoto watano jamani? Unajua jawabu waliotoa ni jawabu gani? Yule mume akasema, kwa kweli mimi sina uwezo wa kumuoa huyu mwanamke. Yaani uwezo wa kuishi naye anayo, lakini uwezo wa kufunga ndoa kwa kadhi hiyo hana. Lakini tulipomdadisi zaidi, unajua uwezo alikuwa anakusudia nini? Huyu bwana alipeleka posa kwa wazazi wake huyu mwanamke. Wale wazazi wakaweka masharti, wakamwambia kwanza tunataka shilingi 20,000 ya Kenya na ng'ombe 20. Ng'ombe 20 ndugu zangu. Huyu bwana anatuambia, wewe angalieni mahali tunapoishi mimi na watoto wangu watano hapa. Chumba kimoja, chumba yenyewe ukiangalia mimi kulipa renti yenyewe hapa ni tabu, nitatoa ng'ombe 20 wapi? Na wale wazazi wakamwambia huyu bwana mbele ya mtoto wake wa kike ambaye tayari ameshazaa naye, Usipoleta ng'ombe 20, sisi hatutokubali umuoe binti yetu. Na hawa ndio Waislamu wa mila hawa, wako tayari kufuata mila zao hata kama inakwenda kinyume na dini. Yaani leo baadhi ya wazazi walivyokuwa ni madayuth. Dayuth ni watu ambao hawana ghera na watoto wao wa kike, hawana ghera na madada zao, hawana ghera na mama zao. Yaani mtu leo mzazi yuko tayari binti yake aendelee kuziniwa, aendelee kuzaa watoto nje ya ndoa, maadamu maslahi yake haijapatikana, yeye hajali hiyo, wala hatokubali. Wala hatokubali. Sasa hii ni mfano nimewapeni tu ndugu zangu, na mifano ziko nyingi ya ajabu. Wangapi katika mitaa zetu hizi ndugu zangu ambaye leo wanauza miraa? Wangapi ambao wanatafuna miraa? Wangapi ambao wanauza bangi? Wewe umefanya nini kuweza kuwaokoa watu kama hawa? Mandugu zetu wangapi ambao leo wanapiga ramli ndugu zangu? Na hao ambao wanaopiga piga ramli hao wenyewe hata ramli yenyewe hawaijui. Wamerithi kwa wazazi wao tu. Mambo mengi hawajui, wanaongozwa na wale majini. Wanataka kuongozwa na wao vile vile. Wangapi katika wanawake leo ambao wanauza miili yao? Na sisi tunajua hapa ndugu zangu, wanafanya kazi ya ukahaba. Tumefanya nini kuweza kuokoa maisha ya watu kama hawa? Hii dawa haiendi misikitini tu watu wakawa wanaongea tu. Kila mmoja wetu inamuhusu hapa.
عملت لحب، عملت لحب.
Basi katika mazungumzo tukamwambia inakuwaje jamani kama hii? Unajua kwamba hii kazi ni haramu? Anasema najua hii kazi ni haramu. Na wallahi mimi vile vile siko radhi, mimi nayafanya kwa sababu sina budi. Anasema huyu mwanamke wakati alipoamua kuolewa na mume wake, wazazi wake walikataa asiolewe na huyo mwanamume. Sasa yeye alipolazimisha kwamba lazima aolewe naye na akaenda kwa kadhi akafunga ndoa, hakutaka makubwa, wazazi wake wakakata uhusiano na huyu mwanamke, wakamwambia kuanzia leo usije hapa kwetu. Na mandugu zake pia wakakata uhusiano naye. Akazaa naye mtoto mmoja, haikupita muda ule mume akafariki. Mume alipofariki, wazazi na mandugu ya ule mwanamke hata wakuhudhuria kwenye mazishi, na wakamwambia bwana, uliamua maisha yako, endelea hivyo hivyo. Sasa mwanamke anatuambia jamani, mimi nisipofanya kazi kama hii, mnatarajia mimi nitaishi vipi na mtoto wangu huyu? Utamjibu nini ndugu yangu? Mimi sina watu, sina wazazi na wako hai, sina mandugu, sina wajomba, hakuna Muislamu yoyote ambaye ananijali mimi. Unataka nifanye nini? Wewe utamjibu kitu gani ndugu zangu? Na huko analia maskini, anajua kwamba hichi ni kitu ambaye si sawa, lakini hana budi afanye nini? Ndio tulipoweza kuzungumza naye, akasema yeye yuko tayari kuacha hii kazi ya ukahaba maadamu amepata biashara ya kisawasawa atawacha. Biashara gani anaweza kufanya? Akasema bana, mimi naweza nikauza nguo za mitumba. Mama yangu ni hodari sana katika hii kuuza nguo za mitumba, na mimi nimewahi kwenda naye kule Gikomba. Kwa hivyo mimi nikipata kama shilingi 8,000 ya Kenya, wakati huo ndugu zangu, 8,000 ya Kenya si pesa nyingi, nitanunua ile beli nzima, au nitakwenda nitafanya kamera. Kuna kitu inaitwa kamera, unakwenda kuchagua zile nguo nzuri. Alafu inshallah mimi nikishaanza hii biashara, wallahi mimi nitaacha hii kazi. Mimi niko ndani ya giza na niko katika machafu makubwa ninayofanya, na huwa naifanya huku nalia sasa. Basi tukamwambia basi tupe muda kidogo, tukaenda tukafanya fanya mchango. Huyu mwanamke tulimletea shilingi 16,000 ya Kenya. Aliwacha hii kazi ya kuuza mwili wake, akaanza kuuza mitumba. Na baadaye tulipokuja kumfuatilia, alhamdulillah, alikuja akapata mume, akaolewa na akazaa na watoto wengine watatu. Wakati huo tulikutana naye. Yataka juhudi ndogo tu ndugu zangu, kwa kila mmoja wetu hapa. Wewe leo unajua kuna ndugu yetu hapa anauza miraa, yeye anaeneza maovu. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Unajua ndugu yetu anauza bangi, huyu ndugu yetu ni tariku sala. Shekhe, kila mmoja wetu ajihusishe hapa.
katika njia moja au nyingine kuweza kusafisha mitaa yetu. Nyingine katika mambo ya kuboresha hii kazi ya dawa, ndugu zangu, milango ya msikiti ifunguliwe na dawa ifanyike katika kila msikiti, na hasatan siku ya Ijumaa juu ya mimbar, ambaye jana tuliweza kuigusia tu kidogo hapo. Kama kuna jambo nzito ambayo Waislamu wako naye katika hii masala ya dawa ni hii mimbari ya Ijumaa hii. Hii ni jukwaa aloianzisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii si jukwaa ya mwanasiasa anayepanda juu ya jukwaa kuwadanganya raia wake, sio hii. Hii aloianzisha ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lau inatumika sawa sawa hii kwa wiki mara moja tu, kwa wiki mara moja tu, inaweza kuleta muamko mkubwa sana. Inaweza kuleta muamko mkubwa sana, ikarekebisha hali zetu kiimani, kiitikadi, kielimu, kitabia, kinguvu. Subhanallah, hakuna mtu ambaye anaweza kututingisha sisi Waislamu lao hii mimbari itafanya kazi yake kwa wiki mara moja tu. Unajua leo ukiweka darsa kama hii msikitini, watakuja watu, baada ya wiki mbili tatu umpati mtu, atabaki mtu mmoja ama wawili. Wengine wote wanaona atatuambia nini zaidi yule shekhe bwana, mambo yote tunayajua bwana. Lakini utamkuta Muislamu ukiwa juu ya mimbar hapa, wale wote watakuja hapa, hata wale matayari kuswala. Tena katika sunna wanatakana wawe karibu zaidi na khatibu na wamwangalie yule khatibu anapozungumza, na wakati huo haruhusiwi mtu yoyote kufanya jambo lolote, ni kusikiza tu. Uruhusiwi kusoma Qur'an, hauruhusiwi kuleta tasbih, hauruhusiwi kufanya adhkar, hauruhusiwi kuzungumza wala kumwambia mtu anyamaze hata kwa ishara. Idha qulta li sahibika ansit wal imamu yakhutub faqad laghawta. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema mtu yoyote ambaye atakayemwambia mwenzake nyamaza hata kwa ishara tu, akamwambia shh, na khatibu yuko juu ya mimbar anatoa khutba siku ya Ijumaa, umefanya mambo ya upuzi. Na yeyote ambaye atakayefanya upuzi katika riwaya ambayo sio sahihi, ingawa wanazuoni wengi wanasema maana yake ni sawa, huna Ijumaa. Sasa wewe fikiri nafasi ya dhahabu kama hii, ndugu zangu. Ndio unaona kuna haja ya misikiti leo kufungua milango yake, darsa kama hizi, mihadhara kama haya, kila mara waalike watu, kila mara inafanywa makongamano kama haya, na mimbari ya Ijumaa naye ifunguliwe minyororo yake. Hii mimbar, ndugu zangu, katika misikiti nyingi imetiwa minyororo, haina haki ya kuongea ile elimu ambayo Mtume alikusudia. Imetiwa minyororo hii, ndugu zangu. Ndio unaona leo katika misikiti nyingi watu wanaidhalilisha mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni mimbari ya Mtume, ndugu zangu, inadhalilishwa hadharani tu. Unajua Waislamu wanapata nafasi ya kuwaidhiana mara moja kwa wiki, kukumbushana, kutahadharishana, kunasihiana, kuelekezana mara moja kwa wiki tu. Ilikuwa inatosha, ndugu zangu, lao itafanywa katika njia sawa. Lakini leo hii mimbari imetiwa minyororo katika njia nyingi. Kwanza baadhi ya misikiti wameanzisha kitu kinachoitwa pre-khutbah. Maana yake yule shekhe ambaye anataka kutoa khutba juu ya mimbar, kabla hajapanda juu ya mimbar, mwanzo anatafsiri ile khutba yake akiwa chini. Na Mtume hajawahi kufanya hivi hata siku moja, wala maswahaba ridwanullah alayhim. Hii pre-khutba imeletwa kwa malengo ya kuiua mimbar. Na wakati anapotoa mawaidha ile kabla hajapanda juu ya mimbar, hakuna mtu msikitini. Tembea katika misikiti zao hizi, ndugu zangu, watu wote wanangojea ni saa ngapi itaadhiniwa wakati amepanda juu ya mimbar. Ndio unaona sasa msikiti wote unajaa, na hapo itakuwa ni khutba ya dakika 3 mpaka dakika 5 bas. Na wengi wa watu hapo wamekataa kusoma Kiarabu, Kiarabu yenyewe hawajui.
Mtu anapanda juu ya mimbar kama ambaye anaimba tu, anaimba ya manake, basi ionekane kwamba amefanya jambo kubwa sana. Pande juu ya mimbar ashike kitabu cha Ibn Nabat, vitabu vikubwa vikubwa. Wengine wamewahi kupanda juu ya mimbar hii, hiyo kitabu ikaanguka. Ilikuwa fedheha kubwa sana, ajui hata peji yenyewe iko wapi. Manake anasoma tu mbele ya watu, anasoma alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, asome aya na hadithi, kitabu imefungwa. Basi watu wengine ndani ya msikiti wanakoroma. Sasa mtu anakoroma ndani ya msikiti. Lakini siku hiyo ndugu yangu, siku ya Ijumaa, macho yote, maono yote, macho yote iko juu ya mimbar. Leo mimbar itasema nini? Mimbar itazungumza kitu gani? Lakini mitaa nyingi leo mambo mengi yanaendelea kwa sababu mimbar haijafanya kazi yake. Na Mtume wa sallam alikuwa akipanda juu ya mimbar, alikuwa akizungumzia mambo ambayo ni waqi, mambo ambayo yanatokea, yametokea, yanatarajiwa kutokea, ima yametokea katika wiki iliyopita ama wiki inayokuja tunatarajia jambo fulani la kheri, au kuna jambo la hatari inakuja, anawatahadharisha watu. Na Abdullah ibn Umar anasema Mtume alikuwa akipanda juu ya mimbar kaannahu ya'muru al-jaysh. Mtume alikuwa akitoa khutba juu ya mimbar kama mtu ambaye anaamrisha jeshi, anatoa sauti. Abdullah ibn Umar anasema Mtume alikuwa akitoa sauti mpaka tukifikiri kwamba kiyama itasimama, na macho yake inabadilika inakuwa nyekundu. Abdullah ibn Abbas anasema tukifikiri kwamba Mtume anaamrisha jeshi. Sasa si wewe unapanda juu ya mimbar nini sasa nini kitu gani? Zungumza, toa sauti hapo. Unajua haya mazungumzo yanatofautiana ndugu zangu. Mimi ninapotoa mazungumzo katika darasa ni tofauti, harusini ni tofauti, mazishini, makaburini ni tofauti, tumekutana pale nje nitatoa sauti ya chini, lakini juu ya mimbar hapa ni tofauti. Unatakana uwafanye watu wote wakuangalie wewe, si unakuja kuimba imba juu ya mimbar hapa hata hujui unaambia nini. Hao wenyewe wenye kusoma hizo vitabu vya Ibn Nabat hawajui hata maana yake inasema nini. Huyo mwenye kusoma mwenyewe hajui maana yake. Sasa vipi itawaongoza watu ndugu zangu? La mwisho ndugu zangu, kuna haja ya sisi Waislamu kwanza kuwafundisha maimamu wengi wa msikiti, maimamu wengi wa msikiti masala ya da'wa haya. Leo kutoka misikiti nyingi, ukienda katika mji wetu wa Nairobi mwanzo, tukipigia mfano, kijana amehifadhi Qur'ani mashallah, anafanywa kuwa ni imamu wa msikiti. Sasa yeye anafikiria kwamba kuwa imamu wa msikiti ni mtu kusoma, kuswalisha, kuhakikisha adhana imeadhiniwa kwa wakati, mlango imefungwa kwa wakati, imefunguliwa kwa wakati. Kumbe ana majukumu makubwa zaidi katika ile msikiti. Si jukumu ndogo hili, kuhakikisha kwamba hizi darsa zinawekwa msikitini, msikiti unakuwa hai. Anawaalika mashekhe, anawaaga, anapanga mikakati. Kama hivi karibuni katika Nairobi watu wanapanga kongamano ndogo tu, Jumapili hii wamealika mfano mashekhe wawili, watakuja hapa baada ya asri mpaka magharibi, mpaka ishai zamani. Watatoa mawaidha, watu watauliza maswali mpaka ishai. Inapikwa chai pale na mandazi kidogo kidogo, watu wanakula wanaondoka. Basi hii ni kazi ya imamu. Watu wengi wanafikiria kwamba imamu kazi yake ni kuswalisha tu, wanatakana wafanyiwe yani special course, waandaliwe masemina ya kuwafundisha hawa baadhi ya maimamu kazi ya uimamu ni kitu gani. Haya ni majukumu makubwa sana ambayo wameyabeba wao, wanafikiria kwamba ni mambo ya kuchezea. Kisha ndugu zangu, tujitahidi kadri ya uwezo katika kila msikiti. Angalia hapa mashallah, Sheikh Ali na Nairobi, alhamdulillah tumejitahidi sana kuweza kuwaingiza hawa ambao tunaona mustawa yao angalau iko mbele, tuwaingize katika mambo ya dawa. Hata kama amefika mfano ibtidaia, amefika idadi, amefika thanawi, hakuna mahali Muislamu leo anaweza kuipanua elimu yake na mustawa yake ikawa juu zaidi ya ndani ya kazi ya dawa. Hawa vijana wadogo wadogo hawa tuanze nao sisi na wao. Anapewa nafasi ya dakika 5 hapa, njoo ongea mbele ya watu. Kwanza tunaongea naye tukiwa peke yake, anahifadhi baadhi ya hadithi, anahifadhi aya za Qur'ani, anahifadhi aqwal ya wema waliotangulia na maana zake.
Basi tunampa dakika 5, ongea. Kisha baadaye katika vikao hivi imetokea mfano nikaha msikitini, wewe leo utaongea ile hadithi, ongea hadithi, leta mbele ya watu, dakika 5 tu. Anaenda anaanza kusoma, kwa sababu mtu ambaye anaifanya dawa lazima kila siku uingie kwenye vitabu. Ndugu zangu, usipoingia kwenye vitabu mazungumzo yako itakuwa ni rojo. Unajua maana ya rojo? Itakuwa mchuzi wa rojo rojo, yatakuwa ni yale yale unarudia rudia tu. Hii kazi ya dawa ni kila siku lazima uingie katika vitabu, usome, uhifadhi, utalii, upate kujua yale ambayo nitakuongea mbele ya watu ni maneno ya uhakika. Usifikiri kwamba kazi ya dawa ni kazi unamuona mtu anasimama tu basi anaweza kazungumza anavyotaka. La, ni lazima ufanye research ya kutosha. Kwa hivyo wale ambao tunaona wanaweza, shekhe, tuanze kuwaingiza polepole, kisha dawa isiyo itakuwa inategemea tu watu fulani. Sheikh Ahmad akiwa hayupo basi dawa imekufa. Sheikh Ali hayupo dawa imekufa. Sheikh Saad akiwa hayupo dawa imekufa. Sheikh Salim akiwa hayupo na Haidari. Hapana, akiwa hayupo Ali, Sheikh Ali huyu fulani yupo. Sheikh Ahmad hayupo huyu mwingine yupo. Sheikh Saad hayupo huyu mwingine. Kila mmoja wetu hapa atakuwa ni tegemeo. Tuwachukue hao vijana tuanze kuwahimiza na kuwaingiza katika mambo ya dawa haya, hata dawa iweze kwenda mbele. Ndio pale Saidina Umar akasema, man sarrahu an yakuna min hadhihi al-umma falyuaddi shartu Allahi fiha. Mtu yoyote ambaye anajivuna na anaona sifa, maana yake anafurahi kwamba yeye ni miongoni mwa hii umma, basi atekeleze sharti iliyowekwa ndani yake. Na sharti iliyowekwa ndani ya hii umma ni watu kuamrisha mema na kukataza maovu katika njia moja na nyingine, katika njia moja na nyingine. Nafikiri mpaka hapa ndugu zangu nimefika kikomo na
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maneno ya sukari tunatamani iendelee mpaka saa 3, au sio jamani? Basi inshallah ili tufikie balance kidogo, tulisema saa 2:15. Labda shekhe tumalizie mtupiga mashehe bomu kweli wakubali, lakini pia naomba umezungumzia wale wanaokwenda kusoma ama watarajiwa wa dawa.
malizie. Okay.
Tuna changamoto sisi, wale wanaokuja kusoma dawa na wanafundishwa pia wao wajipambe na akhlaki fulani na malengo fulani. Naomba ongea
Jazakallah khair.
na tatizo la ukabila.
Sawa.
Nchi hii kuna tatizo la ukabila, sio kama Tanzania. Liweke wazi, mtu anakuja kusoma yeye hataki kuswalishwa na kabila nyingine,
Sawa.
anadharau kabila nyingine, kabila nyingine. Hili ndio tatizo linasukuma mashehe saa zingine wanabaki kando. Sasa wewe tukikupa ushehe, wewe hutaki kabila hii, ile nalo ni address kwa dakika kama 5.
Inshallah, jazakallah khair. Ndio maana nikasema toka mwanzo kwamba hii maudhui ni pana na hatuwezi kumaliza kila kitu, lakini amenikumbushia jambo muhimu sana. Leo kuna vijana wengi wamekwenda kusoma katika baadhi ya mauniversity duniani. Wamekwenda Jamia ya Madina, wengine wamekwenda Darul Ulum, wengine wamekwenda Jamia al-Afriqi iko Sudan, wengine wamekwenda kusoma Makka, Jamia ya Makka, na wengine wamekwenda kusoma Al-Azhar. Wanaporudi basi wanarudi na shahada zao, wamemaliza masomo, wametaharaj. Sasa yeye anaona kwamba ameshapata certificate zake, amemaliza university, sasa yeye ni msomi. Kumbe baada ya kumaliza kusoma, alipopewa ile certificate yake, sasa ndo anaenda kuanza kusoma yale yote ambayo aliyasoma kule miaka 6, miaka 4, miaka 10, ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya mtihani. Lakini sasa ameshapata msingi wa dini, ameshapata lugha ya Kiarabu, ameshajua vitabu vya kusoma, yapi ambaye si ya kusoma, anajua namna gani ya kufanya ile uchunguzi na kufanya research katika vitabu hivi. Sasa pale ndio inatakana aanze kusoma. Lakini matokeo yake wengi wa vijana wanaporudi, amesoma Madina mfano, au kama ni Azhar ama ni wapi, anaona sasa mimi nishakuwa mwanachuoni, anaacha kusoma.
Labda anaingilia biashara ambayo ni halali, hajakatazwa. Anaacha kusoma na anaacha kufanya kazi ya dawa. Matokeo yake haitopita muda isipokuwa ile elimu itapotea. Ile elimu itapotea. Elimu ya dini na Qur'ani sio kama vitabu vingine ndugu zangu. Ukiiacha pia inakuacha. Lakini sasa pale ilikuwa inatakana aendeleze. Sasa ndo aingie katika mlango wa dawa. Ajibidishe kupata kuelimisha watu, ile amekwenda kusoma, malengo ni umma ifaidike. Mbona hatuoni faida? Wengi wa vijana leo ambao tunawajua katika miji mbalimbali ndugu zangu waliacha mambo ya dawa. Na wakiambiwa wanakuambia tuko busy, tutakuja, tutakuja, wala huoni mtu akija. Kuna mmoja tuko naye Nairobi ndugu yangu, amesoma katika jamia ya Azhar miaka 6. Aliporudi, mashallah, lugha ya Kiarabu anaijua, amehifadhi sehemu ya Qur'ani, amehifadhi hadithi nyingi za Bwana Mtume sallam. Lakini huyu bwana akaamua kuingilia mambo ya biashara, akawacha mambo ya dawa. Ikapita miaka, siku moja bwana imetokea nikaa msikitini. Akaambiwa, shekhe bwana, leo lazima utoe kalima. Wewe bwana umekwenda kusoma Masri, hata siku moja hujawahi kutuambia kitu bwana. Hebu faidisha umma. Basi akasimama, wallahi hauwezi kuamini. Huyu bwana alikuwa akitaja aya anasema ni hadithi, na hadithi anasema ni aya, bali hata isomi inavyotakana kusoma. Watu walishangaa wakasema, jamani, miaka 6 huyu bwana amekwenda kusoma. Hii ni ya kwanza. Ya pili, kuna baadhi ya watu wakishasoma, hasatan watu ambao wanatoka sehemu za vijijini kule, anakuja mjini anasoma, anaona ile hali ya maisha katika mji, anakataa kurudi kule mashambani. Na kule mashambani ndugu zangu, vitongojini kule ndani ndani kule ndo mahali ambapo dawa inahitajika. Anaona huko nitapata nini bwana, hapa town ndo mahali. Kumbe hajui, anakosea kwa kweli. Angerudi kule na Mungu angetoa sababu, ikapatikana njia, umma ikaamka kwa sababu yake yeye. Akakaa katika mji wa town hii, mambo mengi yakaja kumharibikia na mwisho wake ikawa ni mwisho mbaya. Kisha hawa ambaye leo wanafanya baada ya kusoma wanakuja katika baadhi ya mitaa, wanaanza kuwagawa Waislamu na kuwaona watu wengine wote wamepotea, hawa wao ndio ambao wameongoka. Hizi ni baadhi ya kundi ambayo wamejitokeza, hawana kitu chingine cha kufanya isipokuwa wao ni kuingilia tu ardhi ya watu, na kila siku ni kumjadili mtu fulani, kuzungumzia mtu fulani. Kazi yao ni kuwasengenya watu, kuwasema watu kwa mabaya, ambapo salafu na salih ridwanullah alaihim hawajawahi kufanya hivi, pamoja na kwamba iliwahi kutokea ikhtilafu miongoni mwao, lakini hawajawahi kudharauliana hata siku moja, wala hawajawahi kuwadharau watu wao katika sunna hasa. Lakini utawakuta hawa hawa leo ambao wanadai wao wanaijua dini sana, wao ndio ambao wanamfuata mtume sana, ndio ambaye leo wanawafanya mandugu zao katika sunna ndo maadui wakubwa. Maadui zao namba 1 ni mandugu zao katika sunna hasa. Na ndio unaona leo wao wenyewe wamegawanyika zaidi ya makundi 70 ndugu zangu, zaidi ya makundi 70 katikati yao. Huyu asemi na huyu, huyu asemi na huyu. Ingelikuwa hii ni manhaji ya sawasawa ndugu yangu, watu wasingegawanyika kiasi hichi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtahadharisha Bwana Mtume sallam na anatutahadharisha na sisi, anatuambia katika surati Al-Kahf, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya. Wasubirie hawa hawa jamani, wasubirie hawa, ni mandugu zako hawa. Hawa si watu wa kuwatoa katika manhaj, wala si watu kuwafanya ni maadui. Turekebishane katika njia iliyo nzuri, watu waendelee. Leo wao wameshatutupa nje, wametupiga teke nje kwamba sisi hatumo tena katika manhaji, na sisi hatujawahi kufanya hivyo. Sasa wewe huna kazi nyingine ndugu yangu isipokuwa kuzungumza mambo ya mandugu zako tu. Kila siku wewe unazungumza ardhi ya watu, heshima za watu, unataja mambo ya watu, basi wewe una kitu kingine. Ndio wema walivyokuwa, ndio salafu na swale walivyokuwa. Hawakuwa hivyo hata siku moja.
Na hii mambo ya ukabila ndugu zangu, kama alivyotaja ndugu yangu Sheikh Ali, hii ni donda sugu miongoni mwetu ndugu zangu. Na katika mji wetu wa Nairobi, katika baadhi ya mitaa ni akhas, ni mbaya zaidi. Maana kuna watu hawaswali katika msikiti fulani kwa sababu imamu wa msikiti huo si katika kabila yao. Inabidi atoke katika ile sehemu ambayo yuko karibu na hiyo msikiti, anakwenda msikiti wa mbali kumfata yule imamu ni katika kabila lake. Hii mambo ya ukabila jamani, imetokea wapi haya? Mpaka tunaanza kudharauliana kwa sababu ya ukabila. Hii dini imekuja kuondoa mambo ya ukabila ndugu zangu. Mtume anawaambia maswahaba, da'uha fa innaha muntina, acheni mambo ya ukabila haya, kwani ni harufu mbaya. Na ndio unaona maswahaba waliheshimiana, wala hawakujali huyu ni kabila gani wala rangi gani. Kulikuwepo na Bilal al-Habashi na Salman al-Farisi, anatoka Furs, Bilal anatoka Habash, wa Hudhaifa ibn al-Yaman anatoka Yemen. Na kila mmoja alikuwa ametoka sehemu mbalimbali, lakini hakuna siku wamewahi kudharauliana hawa watu. Ndio kuna siku Abu Dharr al-Ghifari anamwambia Bilal bin Rabah, ya ibnu Aswad, ewe mtoto wa mtu mweusi wewe. Ili jambo haikumfurahisha Bilal, alikwenda akamshtakia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Dharr al-Ghifari akaitwa mbele ya Mtume akamwambia, ya innaka mru'un fika jahiliya, wewe ni mtu ambaye bado unaye mambo za kijinga jinga tu ya zamani. Manake ndio Abu Dharr al-Ghifari akalala katika ardhi akamwambia Bilal, naomba unikanyage kwenye uso wangu, kwa kweli nimekukosea mimi. Bilal akamwambia, siwezi kuikanyaga uso ambaye inamsujudia Mwenyezi Mungu mara tano kwa siku. Ndio akamuomba msamaha, akalia na ule naye akalia. Mapenzi ilikuwepo. Hii mambo ya ukabila ni kitu gani ndugu zangu? Rangi yako ni kitu gani? Kabila lako ni nini? Mtume sallam anatahadharisha, anasema la fadla ala al-arabi lil'ajami wala al-ajami lil'arabi illa bittaqwa inna akramakum inda Allahi atqakum. Mwarabu si mbora kuliko asiyekuwa Mwarabu, na asiyekuwa Mwarabu si mbora kuliko Mwarabu. Hakika mbora wenu ni yule ambaye ni mcha Mungu. Huyo ndo bora mbele ya Mungu, haijalishi wewe ni rangi gani, wewe ni kabila gani, umetoka nchi gani. Leo watu wanadharuliana hapa kwa sababu ya kabila, kwa sababu ya rangi, kwa sababu ya nchi. Kuna mtu amewahi kumripoti ndugu yake kwamba huyu bwana si katika mtaa wetu, huyu si katika nchi yetu, huyu si katika, si Mkenya huyu mfano. Sasa mtu kwa katika nchi yako ni kitu gani? Sisi ni ndugu moja mahali popote tulipo ndugu zangu. Hii mambo ya ukabila inakuja kutuangamiza sisi, na inatakana kuendelea kukemewa. Ikiwa wewe unaye hiyo, basi ndugu yangu, kuanzia leo uache. Uache hiyo tabia na umuone ndugu yako Muislamu mahali popote alipo, anaweza akawa ni bora kuliko wewe. Ndio unaona anasema mmoja katika wanazuoni, wewe unapotoka ndani ya nyumba yako kila asubuhi, Muislamu yoyote ambaye unakutana naye barabarani, wewe jiambie ndani ya moyo wako kwamba huyu bwana ni bora kuliko mimi. Yeye ni bora kuliko mimi, hata pamoja na kwamba labda rangi yangu ni tofauti na yake, labda mimi nasaba yangu ni tofauti, kabila langu ni tofauti, lakini wewe jione tu kila siku wewe ni mtu duni. Sema ndani ya moyo wake, labda huyu bwana anaamka tahajjud na mimi siamki tahajjud. Huyu bwana ni mtu anayefunga saumu za sunna, mimi sifungi saumu ya sunna. Huyu ni mtu ambaye anayesoma Qur'ani kila siku. Huyu ni mtu labda amehifadhi Qur'ani. Huyu ni mtu ambaye kila siku anatoa sadaka. Huyu labda ni barun liwalidei, labda huyu bwana anawatii wazazi wake, mimi nimeshindwa kuwatii wazazi wangu. Wewe unajifakhiri kwa sababu ya kabila lako, kwa sababu ya rangi yako, na kila mmoja wetu amejaa kasoro nyingi hapa. Rekebisha hizo kasoro ambazo uko naye baina yako wewe na Mungu wako, ndugu yangu. Wacha mambo ya ukabila ukabila haya, wala haiwezi kumsaidia mtu.
عملت لحلم.